Karibu mtazamaji wa Azam TV katika kipindi hiki maalum kinachozungumzia mambo mbalimbali ndani na nje ya uwanja kuhusu timu ya Azam FC. Na leo hii ndani ya kipindi hiki tutaona matukio ya michezo ya ligi kuu pamoja na mazungumzo juu ya maandalizi ya mabingwa hawa wa soka Tanzania kwa mchezo wa marudiano dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Kupata yote hayo, ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tunatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi kwa popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Kipindi kinaanza na habari inayozungumzia matokeo ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliowakutanisha mabingwa Azam FC dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting, mchezo uliopigwa ndani ya uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Azam walitandaza soka safi kuanzia kipindi cha kwanza, lakini bahati haikuwa upande wao, huku golikipa Aishi Manula akiongoza safu yake ya ulinzi kuokoa hatari langoni mwake, na mpaka timu hizo zinaenda mapumziko, matokeo yalikuwa sare ya 0. Kipindi cha pili, makocha wa timu zote walifanya mabadiliko na mashambulizi yakienda pande zote, huku Azam FC wakifika mara nyingi langoni mwa Ruvu Shooting, lakini mpaka mpira unaisha matokeo yalikuwa sare ya bila kufungana. Siku nne baadaye Azam wakarudi uwanjani kupambana na maafande wa Tanzania Prisons ndani ya uwanja wa nyumbani Azam Complex.
Ni mfumo ni 4-4-3, mabadiliko mawili. Namuona John Bocco akiingia badala ya Kavumbagu kwanza na Pasco Wawa, kijana raia wa Ivory Coast ambaye alikuwa na mchezo wa kupigiwa mfano dhidi ya waajiri wake wa zamani El Merreikh. Ni dakika moja ya maombolezo ya mchezaji wa zamani wa timu ya mabingwa barani Afrika. Weka mpira ule, lakini
Na Nurdin Chona
Nyoni, Erasto Nyoni katika lango la timu ya Tanzania Prisons, lakini kwa rais sasa ni kwamba Mware Domayo, Frank Domayo kunatolewa nje katika lango la timu ya cheza maridadi kabisa, mlinda lango huyo Mohamed Yusuf
kabisa.
Hassan Omari tafuta goli. Sasa Brian Majwega weka mpira ule, lakini nakuwa ni rahisi mno. Wanalalama Azam FC. Mwamuzi anasema hakuna kitu hapo, cheza mpira. Wanadai umeshikwa ule mpira. Cheza ule mpira, lakini wako wengi wachezaji watano. Kila Azam wakishambulia, wanachokifanya Tanzania Prisons wanakuwa wengi. Ibrahim Isiaq. Ibrahim Isiaq. Cheza kule Michael Rest. Ingia katika lango la timu ya Azam FC, lakini anaambiwa amecheza madhambi na mpira ule upigwe kuelekea lango la timu ya Tanzania Prisons.
Ilikuwa ni kizaazaa pale katika lango la timu ya Tanzania Prison, na hiki ndicho kilichotokea.
Kipre Cheche Boko akapiga ule mpira, akawa mpira umecheza kwenye mkono, lakini kwa tafsiri ni kwamba mpira ulipata mkono, sio mkono kupata mpira.
Mkono sio mkono umepata mpira.
Kwa hiyo uamuzi wa mwamuzi pale ulikuwa Ni sahihi kwa mujibu wa sheria.
Naam.
Salum Abubakar, Godfrey Mageta, Salum Abubakar, Domayo, Tata John Bocco anazunguka zunguka ule ujanja, wanatambua ujanja ule, lazima afanye hivyo mara nyingi na kwa kasi. Wawa Pasco Kisiki wa Azam, Mudathir, Aggrey Morris, Domayo, Kipre Cheche hayuko vizuri sana leo. Kipre Cheche naweza kathubutu kusema.
Kipre Cheche ni
Majwega ikiwa moja tena, cheza mpira unatoka juu kidogo tu.
Baada ya mchezo huo, walinzi nyota wa Azam Shomari Kapombe na Aggrey Morris wanaongea na Azam FC TV juu ya mchezo ujao dhidi ya El Merreikh ya Sudani.
Nini itakuwa strategy yetu? Nini ambacho Watanzania wakitegemee hasa kwa wachezaji kama nyinyi waandamizi ambao mshacheza mechi nyingi za kimataifa?
Cha kwanza mimi nachopenda kusema kwamba nawaomba wapenzi na Watanzania wote waweze kutupa sapoti, angalau hapo huku Tanzania sisi tunakwenda Sudan, lakini watupe sapoti, tunaenda kufanya vizuri na tunaomba Mwenyezi Mungu mpaka inapofikia siku hiyo wachezaji wote tuwe tuko fit.
Aggrey imeweza kucheza vizuri sana na combination yako na Pascal Wawa pamoja na kina Shomari na Erasto Nyoni imeweza kujenga ukuta madhubuti na hivyo kuweza kuibuka na ushindi wa mabao mawili. Nini mbinu ambazo tutazitumia kule kuhakikisha kwamba tunalinda hiki na twende safari, kama sio Angola basi tutaenda zetu kule Bujumbura?
Masala ya mbinu mimi namwachia mwalimu, ila kama sisi wachezaji kila mmoja na morali ya juu, inaonyesha kama tunataka tushinde na sisi tunaenda huko kupambana. Tunajua El Merreikh ni timu kubwa, hatuiogopi ila tunaiheshimu. Ila kama sisi Azamu, na ukiangalia Kapombe, mimi wachezaji wengi tushacheza mechi nyingi za kimataifa. Kwa hiyo tunaenda kushindana tu, mechi itakuwa kama mechi ya kawaida. Asante sana.
Mimi bwana nachosema kwamba watupe support tu. Umeona? Nadhani wataibuka kidedea.
Sasa nadhani umemsikia Shomari Kapombe alivyosema, na mimi kwangu pia naomba tu Watanzania waendelee kutusapoti. Ukiangalia kama sisi Azam tumejipanga kuhakikisha tunataka kufika mbali zaidi. Tunahitaji support yao. Tunaomba tu support kwa hali ya mali.
Ni hayo tuliyokuandalia katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Twende kwenye mapumziko mafupi. Tukirudi tutaangalia maandalizi ya Azam FC dhidi ya El Merreikh katika ligi ya mabingwa Afrika. Kwa nyakati tofauti, kipindi hiki kilifanya mahojiano na mwenyekiti wa timu hiyo Mzee Said Mohamed pamoja na CEO wa timu hiyo Saad Kawemba juu ya maandalizi ya mchezo huo utakaopigwa Khartoum tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu. Wa kwanza kuongea alikuwa mwenyekiti Said Mohamed.
Ukweli tunajua kwamba mechi ni ngumu itakwenda, na vile vile tunajua kwamba tunacheza na El Merreikh nyumbani kwao, na mtu kwao anakuwa na mbinu nyingi zaidi kuliko akiwa ugenini. Sasa sisi kwa kutambua hivyo, mwalimu wetu amepanga ratiba yake kwa kuwafundisha vile ambavyo vyakuwa na morali ya kucheza mpira ugenini, na kwamba kujua vile vile kuwatayarisha kisaikolojia, kujua kwamba huko wanapokwenda wanaweza kupata mambo tofauti tofauti. Sasa mimi leo pia nimezungumza na wachezaji na nimewaambia kwamba wanakwenda kucheza Sudan na watarajie kuwa watafanyiwa vitendo mbalimbali ambavyo vinaweza vikawafanyia kuwapa kuvunja morali yao. Kwa hivyo wao wajitulize, wajikusanye, wajue nini wanachokiendea, na wanachokiendea kule ni kwamba wanakwenda kutafuta ushindi kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo lazima washinde mechi hiyo inayokwenda kucheza. Sisi kama uongozi tumeshapeleka advance party yetu kwa ajili ya kutengeneza kila njia ya kuwapokea wachezaji wetu pamoja na maofficials wengine watakwenda, na pia tumepata ushirikiano mzuri sana kwa Watanzania waliopo Sudan ambao nao wametusaidia kwa hali na mali katika kutufanyia ukao wetu Sudan kuwa mzuri.
Tunashukuru kwa hilo, na wewe umeweza kuongea na wachezaji na kuwapa hamasa kwa kuwa wewe umekuwa mzoefu, umeshiriki michuano kama ile, lakini pia umekuwa kiongozi ambaye licha ya timu ya taifa, lakini umekuwa ukifuatilia na ukiambatana na timu nyingi za Tanzania katika masuala kama haya. Wachezaji morali yao iko vipi na nini ambacho umekuahidi wewe kama mwenyekiti katika mchezo huu wa marudiano?
Wachezaji wana azma moja tu, wanataka kurudi na ushindi na kuendelea mbele. Morali yao iko juu, na mechi ya leo hii tunacheza na Prison ni mmoja katika kutizama pia mabadiliko ambayo mwalimu pia anataka kuyafanya katika kubadilisha mbinu zake na utaratibu wake. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunavifanyia kazi kwa utulivu sana na kwa utaratibu sana na kwa bidii kubwa sana. Tunajua kazi ni ngumu, lakini kwa uwezo wake Mungu tutashinda.
Naye CEO anamalizia kuelezea maandalizi hayo.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tupo katika hali hii tulionayo tukiwa tuna majeruhi sana. Tunaamini wachezaji wote mpaka siku ya Jumanne ambayo itakuwa siku ya safari watakuwa katika hali nzuri. Tunasema kwamba Sudani tumejiandaa vizuri kwa sababu tuna watu ambao tayari wako Sudani. Nadhani mwenyekiti wangu amezungumza hilo, lakini pia tuna vijana, tuna support ya vijana wetu ambao wapo Sudani karibu takriban wanafunzi kama 200 tunao pale na tayari wako tayari kusaidia kuisupport team na kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kuondoa mambo yote ambayo yanaweza kusababisha labda timu yetu isipewe nafasi ya kufanya mazoezi, wasipewe nafasi ya kufika sehemu zinazostahili. Lakini yote tumeshafanyia kazi, hoteli ya kufikia na namna gani tutaishi Sudani, tutakula wapi, tutafanya mazoezi wapi. Kwa kweli tunashukuru Mungu hilo tumeshalifanya, na tunasubiri hapa sasa hivi ni taarifa ya mwisho tu ambayo tutaipata kutoka kwa vyombo ambavyo ni vya kiserikali kuweza kutueleza kwamba hali halisi ni nini, na tukishapokea hiyo basi tutakuwa ni wenye kusafiri kuelekea Sudani tukiwa na imani kubwa kabisa ya kulinda ushindi wetu ambao mawili hapa nyumbani na kuweza kupata nafasi ya kuendelea na mashindano haya. Kwa hiyo kwa maana ya timu, na tunasema kabisa kwamba mipango yote ambayo tulitarajia kuifanya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeifanya kiufasaha kabisa. Hatuna lapse yote ambayo iliyotokea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie hata siku ya kusafiri na wachezaji wote tufike salama na viongozi kwa usafiri na timu, na maisha yetu Sudani yawe kama ambavyo tunavyotarajia, kusiwe na tatizo lolote. Na iwapo haya yatatimia, tuna hakika mkubwa kabisa katika dakika 90 za siku hiyo tutaweza kupata matokeo mazuri. Na wale ambao watakuwepo nyumbani, ni jukumu lenu kuendelea kutuangalia, wale kuomba watatuombea, na tuna kila mtu kwa imani yake, kwa sababu mpira huu utaonyeshwa na kila mtu kwa nyumbani atauona. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba tutaweza kuona yale ambayo tunayafanya Sudani, na mtatujaji kutoka kwenye hilo. Kama tutakuwa tumekosea, tumepatia, mtatuona. Kwa hiyo kutakuwa tuna sababu ya kusema nini kilichotokea Sudani.
Labda kubwa tu ambalo tunalijua huwa linafanywa sana na timu za Waarabu mpaka sasa hivi katika taratibu zile za kusafiri, ni mmefikia wapi? Hasa najua balozi hizi huwa zina matatizo pale timu zao zinapofanya vibaya katika nchi za kigeni.
Swala hilo tunaliweka kidiplomasia zaidi, ni swala la kidiplomasia. Kwa hiyo tunashukuru tumefika, tumeambiwa kwamba kuna tatizo la kiteknolojia katika ubalozi husika, na kwa hiyo wametusaidia, wametupa barua zao za kuturuhusu sisi kuweza kupata na safari. Kwa na advance team iliyoondoka imetumia barua hizo na wamefika salama, wamepokelewa na kuota usumbufu wote. Kwa tunaamini hata sisi tukitumia barua hizo pia tutasafiri na tutapata visa zetu, tutazipata tukiwa Sudan. Kwa hiyo hilo tunaamini kabisa kwamba litafanyika kwa sababu ni swala la kidiplomasia na hatutarajii kwamba kutakuwa na tatizo lolote katika hilo. Sio tunatarajia tu kwa sababu tuna kusafiri wengi na ukiambiwa unapata visa on arrival. Kwa hiyo tumejipanga kuwa uvumilivu kwa maana kwamba itachukua muda mrefu kidogo kutoka airport kutokana na taratibu za kupata visa. Kwa hiyo hilo tumejiandaa nalo kisaikolojia na tunaamini halitotuathiri. Ni swala la kiutaratibu tu, hatulalamikia hata kidogo, na tumejipanga kulichukulia hivyo, na tuna imani kabisa kwamba tutatarajia kama masaa mawili matatu kukaa airport kabla baada ya kuwasili, Na hayo hatutupa tabu kwa sababu ni muda usiku na tunafanya mazoezi kule jioni. Kwa hiyo tumeshaandaa wachezaji wetu kwamba muda huo watalala, kwamba muda wote wa mchana watapumzika. Kwa hiyo haitotuathiri hata kidogo. Ni jambo jema kwa sababu tunasema na ushirikiano umetoka kwenye ubalozi wa Sudani hapa na ushirikiano kwa serikali yetu tuna ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulisimamia hilo, na tunashukuru kwa wote ambao walisimamia hilo kulifanya liwe rahisi kwa uwezo huo wa kidiplomasia. Kwa hiyo hilo hatuna tatizo nalo. Na hata wenyeji wetu chama cha mpira nchini Sudani tayari wametuuliza leo mnakuja lini, na tumeshawajibu kwamba tunaingia lini pale. Kwa tunatarajia kwamba tutapokewa tukifika.
Kila la heri katika safari ya Sudan na tunatakia ushindi ili tuweze kusonga katika raundi inayofuata.
Asante sana. Tunawatarajia Watanzania wote kwamba tunatarajia kupata matokeo mazuri ili tuelekee Angola au Bujumbura.
Isha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, jihudumie, jihudumie.
Tunatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Ni hayo tuliyokuandalia wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo ili upate mengi kuhusu timu hii. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Azam.
Kama ambavyo unavyoweza kuziona, sina shaka tunataraji kushuhudia mchezo mzuri wa vuta ni kuvute, ilhali pia El Merreikh imekuwa ikikutana mara kwa mara na timu za Tanzania katika michuano mbalimbali. Sina shaka ni moja kati ya mchezo ambao Watanzania wengi wanataraji kuufuatilia.
Ni mashabiki hao kutoka Sudan, bendera zinazungumza za taifa la Sudan, na Sudan siku hizi ziko mbili. Kinazungumza Sudan, basi ungependa unaweza kaita ya kaskazini, lakini wanaitwa Sudan na bendera yao inapepea vilivyo baada ya kuwa limezaliwa taifa jingine la Sudani Kusini.
Shabiki waliofurika kwa wingi katika uwanja huu, pana shaka yote matarajio yao ni kuunga mkono vijana wao ama wawakilishi wa Tanzania. Kipenga kimepulizwa. Karibu kucheza mpira sasa, nakataa hapa na ambaye amechezeka madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Anakwenda kupiga mpira ule, yule ni Musa Musab. Kule sasa nyanyua mpira mmoja mrefu juu, piga gol! Gol!
Didier Kavumbagu raia kutoka Burundi, ndani ya dakika 10 tu za kwanza na iwapatia uongozi timu ya Azam.
Baada ya kuwa mtulivu katika eneo la hatari, kuamsha nderemo, shangwe na vifijo kutoka kwa mashabiki wa Azam FC. Tumemzungumza kwamba amekuwa na kiwango kizuri cha uchezaji, anaiweka Azam mbele. Ilikuwa mchezaji huyu akashindwa kumudu ile hali Gafal Al-Ali, na ikawa ni rahisi wakati El Faraya Mark mwenyewe akawa anaukodolea ule mpira macho ukitumbukia ndani ya nyavu kuandika goli la kuongoza kwa Azam FC, mabingwa wa Tanzania. Dakika ya 10.
Azam FC wanafanya mabadiliko, anatoka si mwingine bali ni Frank Domayo kumpisha Himid Mao mgongoni namba 23. Substitution for Azam FC, going out is Frank Domayo, coming in is none other than Himid Mao.
Rasto Edward Nyoni arusha mpira sasa. Goal!
Tulisema kila akiingia huwa anaingia na mambo mazuri. Sasa waweza kusema kwamba Manu Somo alikuwa ameweka goli lilikuwa limekaa kwenye benchi. John Bocco anaonyesha umuhimu wake, mashabiki wanafurahi. John Raphael Bocco anapiga kichwa cha kuchumpa na kuweka mpira ndani ya nyavu kutokana na mpira wa kurusha wa Erasto Nyoni. Anaifanya Azam kuwa mbele kwa magoli 2-0 na kuongeza uwezekano na matumaini ya Azam kuitoa.